Tarehe 25 kwa Waislamu ambao wamepanga kwenye nyumba za mataghuti wa Kinasara na Kiyahudi, wana sherehe zao za kuzaliwa kwa Yesu. Ni haki sisi tuzungumze, na hatuzungumzii Yesu kabisa, sababu sisi Waislamu na Yesu ni tofauti. Yesu huyu kaka anajua kazi yake, huyu brothers sijua wapi, hatuna habari naye sisi, lakini jina lake limekuja kunasibishwa na Isa bin Maryam alayhi salatu wassalam, wa hadhi khata, na haya ni makosa inda ahli sunnah wal jamaa katika masala ya kiimani, al-imanu birrusul alayhim salatu wassalam. Ukiamini kwamba kuna mtume aitwa Yesu na dawa yake ndiyo hiyo, wewe sio Muislamu, umekanusha nguzo moja katika arkanul imani sittun. Sisi tuamini Isa bin Maryam, jina latoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala jina hili alitoki kwa watu, wala Maryam hakuwa na uwezo wa kusema huyu ni mtoto wangu tamwicha jina nalotaka yeye. Bali Maryam anapewa habari, huyu anaitwa Isa bin Maryam, wajiha fi dunya wal akhirah, tumempa cheo katika maisha ya dunia na akhira. Na Isa alayhi salatu wasalam ametakallam, ameongea katika mahdi sabia, kwenye umri bado wa kulelewa kwenye mapaja ya mamake. Anawaambia yeye ni Abdullah, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utitu alkitab, nimepewa kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ndio Injili. Amepewa Isa na wala hakupewa Yesu. Kwa hiyo tunapozungumzia Isa tunazungumza moja katika mitume ambao ni ulul azmi katika manhaji hii, na hii sio dawa yetu, tunagusia tu. Dawa hii inapatikana msikitini, Sheikh akifungua kitabu Qasasul Anbiya cha Ibn Kathir ataelezea. Lakini sisi kuna vitu tunataka tuvikusudie katika usia. Turudi kwenye maudhui yetu ya jihadi. Al-Imamu Abu Jafar Ahmad ibn Muhammad At-Tahawi rahimahullahu ta'ala katika Aqidatu Tahawiyya ameeleza al-jihad, al-hajj wa jihad madhiyani ma'a uli al-amri birruhum wa fajruhum. Ameeleza hivyo jihadi na hija ni vitu vya kuendelea pamoja na kiongozi, awe ni mwema awe ni mbaya, mradi vijana wachape kazi. Ndio maudhui yetu. Lakini kwenye usia, ana uridu an usharika maka ya sahibi dhuhni la'allaka ba'idun ma'ana fi hadha ad-dars, qallib ma'ana wa wasa' fi dhihnika. Pengine uko mbali ya akhi fillah, ufahamu wa mazungumzo haya yako mbali. Kuna fitina ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka yote inayokuja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ni fitina imeingia katika majumba ya Waislamu. Kuna baadhi ya Waislamu watachinja, they are going to slaughter shats, laalla shat walbaqara waljamal, watachinja mbuzi, wanachinja kwa ajili ya sherehe hizo. Hawa wamechinja kwa dhulma, hatuwatoi katika Uislamu, lakini wakiitakidi hivyo ni sawa, sio Waislamu. Jambo la kutoka katika Uislamu ni jambo la kawaida kabisa, ahibat fillah, kama ilivyokuwa kuingia katika Uislamu. Wala hatulazimishani kwamba huyu ni Muislamu madamu kaishatoa shahada, lakini vitendo mbona vinaenda kinyume kabisa na Uislamu, hasa kwenye akida. Waislamu sote hatumjui Yesu, ukilazimisha ndio hizo dawa hizo, dawatul bibilia la asla lahu fi manhaji rasulillah. Hakuwahi mtume kuitisha Biblia, si Taurati, Zaburi, ni Injili, leteni na sisi tulete Qurani. La, qul hadhihi sabil ad'u ala Allahi ala basira ana wa man ittabani. Hii ndiyo njia, lingania katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kuita vitabu hivyo. Ndio inalazimika mtu amlazimishe Yesu kwamba ni mtume katika Uislamu. Sio mtume katika Uislamu, huyu ni brother katika brother ya Kiyahudi. Sisi hatuna habari naye, sisi tuna habari ya Isa. Mkimuita Isa ndio hapo tunasema alhamdulillah. Wala usiniambie we are going to change the name, nughayiru alasma, tunaweza tukabadilisha majina kutoka kwenye asili ya lugha zao kuja katika lugha yetu la ajamia. Tunakataa katika kaida lugha zote kubadilisha jina kwa lugha hairuhusiwi wala haikubaliwi. Ingekuwa inakubaliwa tungembadilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungemuita mwenye kusifiwa, mwenye kusifiwa ndio tungemuita hivyo, na shahada zingetoka kwa Kiswahili. Haya basi, hata Musa alayhi salatu wasalam, maana ya Musa bilughati alarabia alfasiha ni wembe kwa Kiswahili.
Tungesema wembe alayhi salatu wasalam aliitwa katika Jabali Sinai kupewa utume. Unajua wembe ni katika mitume waliotajwa sana kwenye Qur'ani. Sema hadha rajul dhahaba aqlu, akili yake imeondoka. Aitwe Musa hivyo hivyo, Muhammad hivyo hivyo. Sikwambii kwa Allah tabaraka wa taala. Wale wenye kujinasibisha na manhaji ahlu sunnah wal jamaa ala maslahia, Allah amebadilishwa jina. Hum yakulun wa yanamun ala masajidihim, wanakula wanafurahi. Allah anabadilishwa jina, na kuna vijana wanaweza wakatoa dawa, Allah abakie pale pale. Sasa hii sio hotuba yetu, tunagusia tarehe 25. Muislamu aliyepanga katika nyumba ya Nasara, ikiwezekana aende akae msikitini asome kitabu cha Allah, au awe na somo kabisa. Shari ni kubwa sana. Shari hii imeingia kwa Waislamu katika Daulatul Fatimia pale Misri, Daulatul Fatimia Misri, Shia Ithna Asharia walivutika sana na hizi sherehe za Christmas. Kuzaliwa kwa Yesu, wao wanajua ni Isa. Kuzaliwa kwa Yesu, kufa kwa Yesu, kufufuliwa kwa Yesu. Wameathirika sana, wakatazama kufa kwa Yesu, kufufuliwa kwa Yesu, wakawa wanapinga pinga, lakini kuzaliwa kwa Yesu wamekubali. Ndio naona na wao wakaingiza kitu chaitwa Maulidi Nabawiya. Asili ya maulidi imeanzishwa na Mashia Ithna Asharia wakiwa wametawala mji wa Misri unaitwa Daulatul Fatimia. Wana maulidi nyingi sana. Awalan wana maulidi ya Annabawiya, hii ambayo inaenea na wewe Mwanza, Mashia ndio wafadhili sana watu katika masala ya maulidi Annabawiya. Kwa hiyo kuna maulidi Nabawiya, kuna maulidi Aliya, kuna maulidi Husainiya, kuna maulidi Hasaniya, kuna maulidi Fatimiya. Takriban tano wanazisherehekea, na wao tuwasapoti sana Mashia, na naamini katika masala ya mali kwa Mashia wachache katika sisi wamesalimika. Mashekhe wakubwa wanaosifika kuwa ni mashiyukh wameingia katika fitina ya mali, wamejikita katika baadhi ya masala ya Kishia. Na ndio maana ukizungumza masala ya Mashia, baadhi ya shababu wakunja nyuso. Mngekunja nyinyi na baba zenu. Hawa wamemtukana Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye ndiyo sahibu aliyeteremshiwa habari kutoka kwa Allah kwamba Allah anamtolea salamu. Inna Allah ta'ala yuqri'u salama ala Abi Bakr. Nani katolewa salamu? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, antaja jina mimi Allah tabaraka wa taala? Anasema ndio, kwa kutaja jina. Anabubujikwa na machozi, sio kwa huzuni, kwa furaha. Allah anantaja jina. Fikiria ukitajwa na Allah utaingia jahannam? Huwezi kuingia jahannam. Kwa hiyo athari za Christmas zimeingia katika majumba ya Waislamu, na hivi kuna SMS zinapita. Allah amenionyesha SMS moja, Muislam anamtumia Muislamu mwenzake simu. SMS anaambia tusameheane, kama kuna jambo nimekukera, tena ni vizuri ukaniambia nikajua. Huu mwaka unaondoka, tusiingie mwaka mpya wa 2013 bado tuna makosa baina yetu. 2013 haujui sisi tuko mwaka 1434 Hijiria, mwaka mpya tena nakutakia Christmas njema. La haula wala quwata illa billah. Kwa mukhtasari tu, haijuz kushirikiana katika masala ya Christmas vyovyote itakavyokuwa. Shababu wanaingia katika saumu. Wakati wewe unafurahia kusherehekea Krismasi, basi kuna watu nyoyo zao zinaumia kuhusiana na mazingira wanaoishi ashabab, maana wamezungukwa sehemu zote. Wewe unafurahia Krismasi, wakati hiyo kuna watu wanaumia katika nyoyo zao. Ansaruddin Mali,